HELLO DEAR FRIENDS, welcome again to my channel. Is me Teacher D again. Na leo tunaenda kuangalia physical geography kwa kidato cha tatu mpaka kidato cha sita na topic pendwa ambayo watu wengi wamekuwa wakinitafuta na kuniomba niizungumzie. Maana ni topic gani hiyo? Tunaenda kuzungumzia topic ya river. Tunaenda kuzungumzia river action, kazi ya mto, shughuli mto ni nini na vitu vingine kadha wa kadha. Kama ndio mara ya kwanza NIKUOMBE usiache kusubscribe. Yes. Tuende moja kwa moja kusema kwamba what is river, kwamba river ni nini, mto ni kitu gani? Kwa sababu hii topic tunazungumza kwa mfumo wa Kiswahili, tunasema kwamba haya ni maporomoko. Mto ni kama maporomoko ya maji asilia kuelekea katika kama ni ziwa, kama ni mto mwingine au katika bahari. Ndio tunasema kwamba the flow in channel to the sea, au inaweza ikawa katika lake or another river. Kwa hiyo hiyo ndio tunaitem kama ndio river. Sasa tuangalie hizi short terms kwa maana ya where the river starts tuna call as a source, kwamba pale mto unakoanzia ndiko tunapata kama source. Where the river end, kule mto unakoishia ndo panajulikana kama mouth. Lakini zile small rivers, vile mito vidogo vidogo ambavyo vinajichomeka katika ule mto mkubwa, ndo tuna hivyo vimto tunavisema kama ni stream. Sasa usishangae tuna summarize, lakini tutapata picha mbele nzuri. Tunasema types of the river profile. River profile yenyewe imegawanyika, tutaijua mbele kwamba river profile imegawanyika, kuna long profile river, lakini pia kuna cross profile. Sasa what is long profile? Long profile tunasema sasa kama ule mto maanake unakoanzia kule kama ni mlimani mpaka huku baharini au ziwani, ile yote ule urefu kama kamba ndo tunaosema kama ndio long profile. Nakwambia represent the river from its source where it starts to mouth, kwenye mdomo where meets the sea, kwamba kule nakokutana sasa na bahari ndo tunapasema kama ndio mwisho katika mdomo. Unaona hii picha kuanzia hapa mpaka hapa mwisho, maana urefu wote ndio long profile. Yes. Lakini kuna hii cross profile. Sasa hii maana yake ni ule upana wa mto, yani from the bank to the bank, kwamba kutoka upande mmoja wa mto mpaka upande mwingine wa mto, ndio tunasema hiyo ndio cross profile. Long profile ni kuanzia mto ulikoanzia mpaka unakoishia. Kwa sasa hii ndio tunasema cross section of the river channel to the valley, ambayo section akwambia at a section point along the river course. Nafikiri unaona hii picha inavyoonyesha kwamba kutoka ubavu na ubavu, basi hii ndio tunasema ndio cross section. Sasa tuende kuangalia stages, stage of the river, kwamba mto una stage, yani mto una sehemu unakoanzia unakokomea, na ziko stage tatu, ambapo stage ya kwanza kabisa stage of the river au tunasema course of the river tunasema ni upper, maana yake ni kule juu, au tunasema stage of youth, yani kama angekuwa ni mtu basi huyo ni kijana ambaye ana nguvu, ndio tunaitem kama ndio stage of the river. Lakini ya pili tunasema ni middle au tunasema ni stage of maturity. Sasa hapa ni mtu mwenye makamo, nguvu zinaanza kupungua, sio mzee wala sio kijana. Lakini katika lower kabisa kule mwisho ndio tunasema ndio kwenye ile stage ambayo tunasema ni old, uzee, ambako nguvu imeisha, ndio picha halisi ya mtu. Sasa tuangalie hii picha na tuzitambue hizi kona tatu kwa maana ya stage hizi tatu. Huku juu kabisa hapa napojaribu kupazungushia hapa ndipo tunasema ni kwenye youth. Hii ni stage ambayo kuna nguvu ya maji, kuna force, kuna erosion na vitu kadhaa tutaviona. Lakini hapa kwenye middle sasa ndio nguvu inaanza kupungua, haijaisha lakini wala sio haina nguvu ule wa mwanzo, ni kwenye maturity. Na hapa mwisho kabisa sasa ndiko kwenye old stage ambako nguvu imeisha, maji yanaanza kuwa mengi kwa sababu yanafika mwishoni ambako ni kwenye ziwa. Sasa tuangalie river process. Hivi vitu vyote mwisho wa siku tutaviconnect na kupata picha halisi. River process maana yake mto unapokuwa unasafiri kuanzia unapoanza mpaka unapoishia, unakuwa unafanya baadhi ya vitu, kuna process, michakato mbalimbali inakuwemo mle katika kusafiri, ambapo tunasema kuna three main process zinaokaa pale katika river. Ya kwanza tunasema ni erosion process, lakini ya pili tunasema ni transportation process, na ya tatu kama ya mwisho tunasema ni deposition. Yes. Sasa nikwambie hivi, next lesson tunakuja kuanzia kwenye erosion, kuangalia kwa undani. Please usiache kusubscribe. Karibu sana.